Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara imeanza na itaendelea kupitia Sera ya Taifa ya Kilimo ya mwaka 2013 na sheria mbalimbali kwa lengo la kubaini maeneo ambayo yanapaswa kuhuishwa ili kwenda na hali halisi ya sasa na mwelekeo wa serikali wa kubadili kilimo chetu kuwa kilimo cha kibiashara. Mtazamo wa wizara ni kuwa na sheria moja itakayosimamia rasilimali watu, matumizi bora ya pembejeo, ardhi ya kilimo na maeneo mengine. Wizara kwa kushirikiana na wadau imeanza mchakato wa kuanzisha bima ya mazao hapa nchini ili kumwezesha mkulima kulipwa fidia pale anapopata hasara. Maandalizi yanaendelea kufanyika ili katika mwaka wa fedha 2019-2020 tuwe angalau na aina mbili za mifumo ya bima ya mazao inayoweza kutumika hapa nchini. Hata hivyo, utaratibu huu unawezekana. Ili uwezekane, kutahitajika takwimu sahihi za hali ya hewa ikiwa ni pamoja na uzingatiaji wa kanuni bora za kilimo. Mwaka 2019-2020 Wizara itaimarisha kanzidata ya wakulima na kuendelea na usajili wa wakulima wa mazao mchanganyiko kwa kushirikiana kwa karibu sana na vyama vya ushirika na taasisi nyingine kilele za wakulima kama vile Tanganyika Farmers Association, yani TFA. Ninawaomba waheshimiwa wabunge tusaidiane kuhamasisha wakulima katika maeneo yenu ili watakapofikiwa na zoezi la uandikishaji watoe ushirikiano na waelewe kwamba zoezi hili ni la kuwasaidia kupata huduma bora za kilimo. Maombi ya fedha kwa mwaka 2019-2020. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2019-2020 Wizara inaomba idhini ya kukusanya maduhuli ya shilingi bilioni 3 milioni 472 laki 515 elfu yatokanayo na vyanzo mbalimbali vya mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2019-2020 Wizara ya Kilimo inaomba kutumia jumla ya shilingi bilioni 253 milioni 856 laki 9 elfu 43 970 kupitia fungu 43 fungu namba 5 na fungu 24.